Kituo cha afya Igala wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ambacho ujenzi wake umegharimiwa na shilingi milioni 490 za mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya hiyo, kimekamilika. Ujenzi wa kituo hicho umehusisha miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la wagonjwa wa nje, maabara, wodi ya kulaza wagonjwa, mochwari pamoja na jengo la upasuaji.
Baada ya ongezeko la watu, wananchi wa kata ya Igala wakaamua wapanue huduma kujenga kituo cha afya, na kituo cha afya kilianza kujengwa mwaka huu mwezi wa kwanza kwa wananchi wenyewe kuanza kuchangia. Walichangia 2,370,000, lakini pia mkurugenzi wa halmashauri ya Ukerewe akawa amewasapoti kwa kuongeza milioni 492. Baada ya kusapoti, majengo yaliyojengwa ni majengo matano. Jengo la kwanza la OPD, yani wagonjwa wa nje, jengo la upasuaji, jengo la maabara, jengo la kulaza wagonjwa na jengo la mochwari. Top 10 disease ambazo zinasumbua katika eneo hili, malaria inaongoza ikifuatiwa na kikohozi, minyoo, magonjwa ya zinaa pamoja na watoto kuharisha na utapiamlo, na nimekuwa changamoto katika eneo hili. Kwa hiyo tunategemea kutakapofungua kituo cha afya watu hao watapata huduma kwa ukaribu na huduma itaendelea vizuri, na tumejipanga kwa ajili ya kutatua hizo changamoto.
Upatikanaji wa huduma za afya kwenye kituo hicho kutawezesha zaidi ya wakazi 17,000 wa kata hiyo pamoja na maeneo jirani kuondokana na adha ya kutembea umbali mrefu kwenda kufuata huduma za afya.
Mimi najisikia fahari kuona kituo kinakuwa kikubwa hapa, maana zamani tulikuwa tunahangaika, hasa wakina mama wanaojifungua kujifungua kupelekwa bomani inaleta shida. Alafu tukiugua hapa vipimo, kuja kupata vipimo ni shida, hadi tunahangaika uende kwenye vizahanati hivi vya hela au upelekwe bomani ndio unapata vipimo. Lakini mimi hapa hospitali kuwa kubwa najisikia fahari sana. Nilikuwa naomba serikali ituwezeshe kupata vipimo, maana tuna usumbufu sana. Na madaktari wawe wengi wasaidiane kwa kufanya kazi.
Nashukuru sana. Zamani tulikuwa tunasumbuka sana huduma ya hapa, mara kwenda na Asio, kwenda Mliti, lakini sasa tunashukuru sana kwa kutuwekea hapa karibu. Serikali tuletee huduma kwa haraka haraka, ili tusumbuke kwenda wapi, kwenda mbali. Kwa hapa karibu ni vizuri sana. Zamani tulikuwa tunasumbuka sana. Sasa kama inawezekana watu waishie.
Katika kituo cha afya Igala ni kituo ambacho kimejengwa kwa mapato ya ndani ya halmashauri milioni 490. Lakini mpaka sasa hivi tunaendelea na hatua za ukamilishaji na kama mlivyoona tuko mwishoni sasa hivi tuko almost asilimia 99. Ni vitu vichache tu tunamalizia. Lakini kwa maelekezo ya makamu wa rais alipokuja katika ziara yake alisema kufikia mwezi huu Disemba kituo hicho kitakuwa kimekamilika. Lakini kwa vifaa tiba kwa maana ni ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia waziri mwenye zamana ataleta vifaa tiba katika kituo cha afya Igala kwa maana ifikapo mwishoni mwa Februari. Kwa hiyo maagizo ya makamu wa rais yanaendelea kuzingatiwa na halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI kama alivyoelekeza.
Sekta ya afya wilayani Ukerewe pia imenufaika na zaidi ya shilingi bilioni 1.8 kutoka serikali kuu zilizotumika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa kituo cha afya Irugwa, jengo la wagonjwa mahututi katika hospitali ya Bwisya pamoja na zahanati tatu za Chankamba, Msozi pamoja na Mibungo.
Tulipokea mradi wa ujenzi wa ICU ambao ulikuwa ni mradi wa shilingi milioni 250. Tulianza ujenzi rasmi mwezi wa 4 na hadi sasa tupo hatua ya mwisho ya finishing. Tulikuwa tunamalizia kuweka hizo tangastone ambazo tumemaliza juzi. Mradi mpaka ulipofika tulitumia milioni 177 mpaka hapo ulipofikia. Kwa hiyo tuliweza kuokoa kama milioni kama 74 hivi. Changamoto kubwa kama jiografia ambayo tunaifahamu ni kisiwa. Unapopata mgonjwa ambaye anahitaji huduma ya ICU, anahitaji labda mashine, tulikuwa hatuna mashine. Ilikuwa inalazimu Msafirishe kwenda Mwanza, kwa sababu hata Nansio alikuwa huduma ya ICU haipo. Kwa hivyo kwa jiografia ilikuwa ni shida sana, kwa sababu nategemea usafiri wa feri, kuna muda kama usiku hamna huo usafiri. Kwa hiyo na lazimu aidha mgonjwa anaweza akapoteza maisha au kulazimu kusafirisha kwa mitumba ambayo sio salama na hawezi kupata ile huduma ambayo wakati wa safari. Kwa maelekezo ya mkurugenzi, fedha ambayo tumeokoa kwenye mradi tunatumia kujenga nyumba ya watumishi ya 3 in 1 ambapo tayari tumeanza ufyatuaji wa tofali zimekamilika. Tunategemea wiki ijayo kuanza ujenzi wa msingi na kunyanyua boma.
Sekta ya afya ametoa jumla ya bilioni 1.8 ambapo tayari kuna vituo vya afya viwili vimeweza kujengwa, lakini pia kuna zahanati tatu zimeweza kujengwa, kuna jengo la ICU, kuna nyumba mbili za watumishi za 2 in 1 zimeweza kujengwa, lakini pia na miundombinu mbalimbali ambayo inahusiana na vifaa tiba. Hizo ni fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukienda katika swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi, jumla ya milioni 567 zimeweza kutolewa katika eneo hili, ambapo vikundi mbalimbali vimeweza kunufaika na mikopo, lakini pia katika maeneo mbalimbali kama hayo tayari kuna miundombinu ambayo inaendelea kujengwa katika sekta hizo. Kuna swala la mnada tunaendelea kujenga, lakini na maeneo mengine ikiwemo ununuzi wa vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi kutoa huduma, lakini pia na usimamizi wa mapato.
Mazingira ya kujifunza na kufundishia wilayani Ukerewe pia yameendelea kuboreka baada ya shilingi bilioni 11.8 zilizotolewa na serikali katika kipindi cha kuanzia Machi 2021 hadi Oktoba mwaka huu kutumika katika kuleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu wilayani humo. Fedha hizo zimeboresha miundombinu ya kujifunza na kufundishia ikiwemo kujenga shule mpya 5, shule shikizi 3 pamoja na vyumba vya madarasa 332.
Kimsingi tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweza kutuletea fedha kwa ajili ya shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Ukerewe. Fedha alizoleta toka aingie madarakani mwezi Machi 2020 hadi 2022 tunapoongea sasa ni jumla ya bilioni 14 na milioni 311. Hizi fedha zote zimeingia kwenye halmashauri ya wilaya ya Ukerewe kwa ajili ya utekelezaji wa miundombinu mbalimbali, ikiwa ni miundombinu katika sekta ya elimu, sekta ya afya na pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Fedha hizi ni pamoja na fedha za Uviko 19, lakini pia fedha za tozo na fedha za elimu bila malipo. Kwa hiyo fedha hizi zote zimeweza kuletwa na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Katika maeneo ya sekta ya elimu, jumla ya bilioni 11.8 zimeweza kutolewa, ambapo hadi sasa tunavyoongea jumla ya madarasa 332 yameweza kujengwa, lakini pia maabara 11 zimeweza kutekelezwa na tayari zinatumika, lakini kuna mabweni 7, majengo ya utawala 7, lakini pia matundu ya vyoo 158, lakini pia na miundombinu mbalimbali zikiwemo nyumba za watumishi 4, lakini na majengo mengine. Lakini tukienda katika sekta ya elimu bila malipo, ametoa bilioni 3.26. Hizi fedha ndizo zimepelekwa moja kwa moja katika shule zetu za msingi na sekondari ndani ya wilaya yetu ya Ukerewe kwa ajili ya elimu bila malipo. Kama mnavyofahamu, sasa hivi watoto wengi wa maskini ambao walikuwa hawaendi shule leo hii wanaipata elimu hiyo bila malipo. Na tayari wengi wamezidi kuitikia na tayari wanasoma na wanaendelea na masomo yao.
Shule ya sekondari Ukerewe ni miongoni mwa shule mpya zilizojengwa wilayani humo.
Na ujenzi huu hadi sasa upo katika hatua ya ukamilishaji, na kwa sasa tunaamini kufikia tarehe 20 ya mwezi wa 12 mradi utakuwa umekamilika kwa 100%. Shule ina uwezo wa kubeba wanafunzi 320.
Ambao ni wavulana 160 na wasichana 160, ambao hiyo ni kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini vile vile shule ina uwezo wa kubeba wanafunzi 80 wa kidato cha 5 na wanafunzi 80 wa kidato cha 6, hivyo kuwa wanafunzi 160 kwa kidato cha 5 na cha 6. Kwa sasa shule ina wanafunzi 70 wa kidato cha kwanza na ina wanafunzi 47 wa kidato cha 5.
Kabla ya kupata shule hii, wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu. Bahati mbaya kwenye kijiji chetu hatukuwa na shule. Shule ilikuwa kijiji cha Buguza mpaka Bugombe. Kwa hiyo ujio wa shule hii kwa kweli umetusaidia sana kwenye kijiji chetu. Wanafunzi walikuwa wakitoka hapa kwenda kusoma kwenye kijiji cha Buguza umbali wa kilomita 5, lakini tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana, hususan utoro wa shule, lakini hata mimba, kwa sababu huo umbali ulikuwa unashawishi wanafunzi waweze kupata vishawishi mbalimbali ambavyo vilikuwa vinasababisha watoto wanakuwa watoro shule, wengine wanabeba mimba. Kwa hiyo shule hii inaweza ikawa mkombozi wa changamoto kama hizo.
Ni shule ya bweni ambayo kwa watoto wa kike tumewachukua ndani ya wilaya nzima. Kwa hiyo ni manufaa makubwa ya wilaya ukiachilia kata. Lakini tunanufaika zaidi kwa watoto wa kiume ambao wanatoka kwenye eneo hili la jirani. Changamoto iliyopo ni hawa watoto wa kiume ambao sasa hawana mabweni, wanakuja shule na kutoka. Ombi letu tupate shule nyingine inayoweza kuwachukua watoto wa kiume yenye miundombinu kama hii hapa. Kwa zaidi naendelea kumshukuru sana Rais wa nchi yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kupata mradi huu.
Ujenzi wa shule hiyo uliohusisha miundombinu mbalimbali ikiwemo jengo la utawala, vyumba 13 vya madarasa, bwalo la chakula pamoja na mabweni 4 umegharimu shilingi bilioni 1.
Serikali imetusaidia kwa hii shule, kwani inawasaidia wanafunzi wengi kuwa karibu na shule, inawasaidia wanafunzi kulala hapa hapa afu kuamka kuja shuleni inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kutoka nyumbani na kuvuka maji kwenda shuleni.
Naipongeza sana serikali kwa sababu imepunguza uwepo wa mimba za utotoni. Kuna watoto wengine hawapati elimu, wanaweza wakaozeshwa katika miji yao na wazazi wakahitaji pesa. Hivyo imesaidia sana kuweza kuwasaidia watoto kuwaweka sehemu fulani ili wapate elimu, kuwajengea mabweni na wakapata elimu bora. Na hivyo imepunguza sana hadha ya mimba za utotoni.
Aidha, shilingi milioni 470 zilizotolewa na serikali zimewezesha kujengwa kwa shule mpya ya sekondari Bukungu wilayani Ukerewe.
Kwanza kabisa ujio wa fedha hii pia ulitukuta sisi wanakijiji ambao ni wananchi wa kijiji hiki, tayari tulikuwa tumeshajenga madarasa yetu ya kujitolea kwa michango mbalimbali, michango ambayo tulitengeneza madarasa matatu. Hivyo kulingana na hali hiyo, ningependa kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia, atuongezee tupate labda kupata mabweni katika hili eneo, kwa sababu tunao watoto ambao wanahitaji wapate elimu wakiwa hapa shuleni.
Kabla ya mradi watoto wetu walikuwa wanahangaika sana. Hata kata yetu tulikuwa tunapata kesi nyingi za mimba utotoni. Kabla ya hapo walikuwa watoto wanaenda Bwisha, wanaenda Nyamanga, ambacho ni kitu ambacho kinasababisha asilimia kubwa ya watu wa kata ya Bukungu walikuwa hawamalizi shule. Lakini kufikia mpaka sasa hivi hatuna kesi yote ya mimba tokea shule imeanzishwa. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na halmashauri yetu kwa usimamizi, kwa maana mradi huu umetekelezwa kwa kutumia kamati ya jamii ambayo ni kamati ya wanajamii waliokuwa wanaizunguka hapa, lakini ushauri wote tulikuwa tunatoa kwenye halmashauri pamoja na ofisi yetu ya wilaya kwa ukaribu zaidi.
Niweze kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa kutukumbuka wanabukungu ambao tulikuwa tuna adha kubwa ya watoto wetu wakiteseka muda mrefu kufata elimu katika vijiji jirani. Kutoka hapa kwenda Nyamanga kijiji jirani ni takriban kilomita 2, lakini pia kutoka hapa kwenda kijiji jirani cha Bwisya ni takriban kilomita 2.5 hivi.
Uwepo wa shule ya sekondari Bukungu umeondoa changamoto si haba.
Mpaka sasa hivi shule ina darasa moja, lakini kwa mwaka kesho tunatarajia kuwa na madarasa matatu. Tutakuwa na hii darasa la kidato cha kwanza ambao sasa watakuwa kidato cha pili, lakini pia tutakuwa na kidato cha kwanza ambao wamemaliza mtihani wao darasa la saba na kufaulu, lakini pia wale waliokuwa kidato cha pili kwa Bwisya mwaka huu na Nyamanga ambao sasa kwa mwaka kesho watakuwa kidato cha tatu, pia nao tunatarajia tuwahamishie hapa ili kuwapunguzia ile ugumu wa muda wa ugumu wa kutembea umbali wa takriban kilomita 15 kwenda Bwisya na kwenda Nyamanga. Elimu tunaona sasa kwamba inaenda kuwa nzuri kwa watoto wetu katika kata hii ya Bukungu, kwa sababu kabla ya hapo changamoto zilikuwa ni nyingi mno kwa watoto wetu. Wengi walikuwa wanaishia njiani kwa sababu ya umbali. Tukiangalia mazingira yetu ni ya kisiwani, hivyo wanapochoka wanaamua kwenda mazingani kutafuta riziki nyingine. Wengine walikuwa wanaishia njiani kwa sababu ya ujauzito na hata utoro.
Baada ya mradi huu nadhani kwamba utasaidia sana na utatia chachu kubwa sana kwa watoto wetu kujifunza na kupenda shule ili waweze kufikia ndoto zao. Mimba kimsingi kwamba zilikuwepo na mtendaji wangu wa kata aliona alipata changamoto sana katika kuzifuatilia, lakini kwa sababu ilikuwa ni wajibu wake aliweza kupambana nazo. Lakini kupitia mradi huu naamini zitapungua, kwa sababu wakati wanaenda umbali mrefu walikuwa wanarubuniwa na hawa madereva bodaboda kwa ajili ya kuwapa lifti, na baadaye wanakuwa sio watu wenye nia njema katika kuwasaidia hizo lifti. Nia yao kubwa ilikuwa ni kuwarubuni kwa ajili ya kuwapa mimba za utoto. Wakati bado mradi huu haujakamilika, mimba ambazo zilipotiwa zilikuwa zipatazo 26. Ilikuwa 26 ambazo hizo zimeweza kuripotiwa katika ofisi yangu, kisha kituo cha polisi Bwisya. Hicho ni kipindi cha mwaka 2019 mpaka 21.
Mimi namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea hii shule ya Bukungu, kwa sababu huko njiani tulikuwa tunapata changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, watoto kama sisi wa kike tulikuwa tunapewa malifti na wavulana. Ukishapewa lifti wanakudanganya na vitu vichache, wanakurubuni kwa hela 200, 5,000, unakubali, unaenda kulala nao, unapata mimba za utotoni. Na pia tunamshukuru ametupunguzia njia ndefu ya kutoka huku kwenda shule ambako tulikuwa tunaenda huko Nyamanga. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana rais wetu.
Tulikuwa tunapitia misukosuko mingi kutoka hapa kuelekea kule Bwisya. Maana tulikuwa ni shule ambayo iko mbali kidogo, tulikuwa ambayo ina ule umbali wa kilomita 15. Kwa hiyo tulikuwa tunalazimika kuamka saa 10 hiyo kujiandaa ili kuelekea shuleni. Ni misukosuko mingi ambayo tulikuwa tunapitia, hata wakati mwingine ambao unakuta mvua imenyesha, unakuta barabarani panapitika maji, kwa hiyo unashindwa kuvuka. Sasa nasubiri maji kwanza yatulie ndo uendelee na safari. Na hata ule muda wa kurudi wakati ule wa mchana unakuta wakati mwingine jua ni kali sasa, na ile sasa hali ya kutoka kule kufika huku unalazimika kutulia kwanza kwenye kivuli ndio umalize uendelee na safari. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu ameturahisishia, sasa hivi tuko karibu na shule, tunapata elimu nzuri kabisa.
Fedha zilizotumika kuboresha upatikanaji wa huduma za afya na elimu kwa wananchi wa wilaya ya Ukerewe ni kati ya shilingi bilioni 14.3 zilizotolewa na serikali kuu kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani humo kati ya kipindi cha mwaka 2021 na Oktoba 2022.
Nitoe wito kwa wananchi wa wilaya yetu ya Ukerewe kuzidi kuiunga mkono serikali yao, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ni serikali yao inawaletea maendeleo, na maendeleo yanakuja ni pale serikali wanaposhirikiana na wananchi wanaposhirikiana na serikali yao. Hivyo wananchi waendelee kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kuweza kujiletea maendeleo yao, lakini pamoja na kuweza kuondoa umaskini.